Omekannaya, Omekannaya, Ọbata obi ye. Omekannaya, Omekannaya, ikuru ga-eme. Omekannaya, Omekannaya, Ọbata obi ye. Omekannaya, Omekannaya, ikuru ga-eme. Onye dị nsọ.
Nani hajui juu ya ubatizo? Swali la kwanza, nani hajui juu ya ubatizo? Yaani uko hapa lakini haujui juu ya ubatizo, na unatakiwa ubatizwe lakini hujui juu ya ubatizo. Hayupo. Swali la pili, ubatizo ni nini? Hilo sasa nitaomba mikono, labda pengine uelewa wa mtu ni tofauti tofauti. Ubatizo ni nini? Tafuta wale hasa ambao ndio wanabatizwa, tofauti na wale ambao tulisha labda hatuhubiri leo, tafuta wale ambao hawajabatizwa kabisa. Karibu. Amen. Naombeni sijamsikia.
Anakufa na Kristo pamoja.
Anakufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Mpigieni makofi. Swali lingine tena linaendelea hilo hilo, nataka majibu kwamba ubatizo ni nini, tofauti tofauti, sababu sio kitu kimoja tu. La kwanza, unakufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Ni neno gani? Ngoja kwanza, neno gani linasema tunakufa na Kristo na kufufuka na Kristo kwa njia ya ubatizo? Yaani nataka mtu ajibu neno linaloonyesha kwamba liko kitabu kipi kuhusu kufa na Kristo na kufufuka na Kristo kwa njia ya ubatizo. Liko wapi? Maana msingi wetu ni Biblia. Liko kitabu kipi? Unakufa na Kristo na kufufuka na Kristo kwa njia ya ubatizo. Yaani hata ukiamshwa hivi leo ukienda kuulizwa wewe ulibatizwa, unasema nilienda nikabatizwa kwa maji mengi. Kwa nini ulibatizwa na wakati ulishabatizwaga? Ah, nimeenda kufa na Kristo na kufufuka. Iko wapi? Hata shetani akikuuliza kwa mfano, unajibu nini? Sababu shetani anajibiwa na neno. Okay, wakati huo mnaliwaza swali lile linaendelea, ubatizo ni nini tena?
Kutimiza haki yote.
Naam?
Kutimiza haki yote.
Mpigieni makofi. Sikiliza sasa. Amesema ubatizo ni kutimiza haki yote. Mpigieni makofi. Neno hilo la kutimiza haki zote kwa njia ya ubatizo linapatikana wapi? Naomba mikono. Hapa kuna maneno mawili. Kuna neno la kuzikwa na kufufuka pamoja naye, na kuna neno la kutimiza haki yote, kwamba huo ndio ubatizo. Naomba mikono. Kutimiza haki zote. Ubatizo ni kutimiza haki zote. Kwa kama hujabatizwa hujatimiza haki zote. Na mbinguni huwezi ingia kama hujatimiza haki zote. Na ukimtafuta Mungu na hujatimiza haki zote, atakuwa anakudai kutimiza haki zote. Sasa hilo neno liko wapi? Hapa tunatafuta maneno mawili. Asante dada. Mathayo 3 Mathayo 3:15. Ukiulizwa ubatizo ni nini, unasema ni kutimiza haki zote. Imeandikwa wapi? Mathayo 3:15. Umeshamalizana na shetani. Ubatizo ni nini? Mwingine. Wewe unajua jua. Nataka ninyi ambao hamjui ili mjue. Sababu haina haja ya ubatizwe hapa, hapo hujui umebatizwa nini. Sikiliza nikwambie, kama ukibatizwa hujui umebatizwa au haujui ubatizo ni nini, hiyo sio ubatizo, hiyo ni kuogelea. Na iko tofauti kati ya kubatizwa na kuogelea. Ubatizo ni jambo la imani, ni jambo lenye heshima, ni jambo la rohoni, ni jambo kubwa, japo linafanyika mwilini. Kuna mkono pale eh? Naam. Naomba sasa nyinyi mlioko karibu mnisaidie.
Kufufuka upya ndani ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Ni kufufuka upya ndani ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Andiko, endelea kuwaza. Okay. Mkono ulikuwa hapa.
Kuzamisha. Ubatizo ni kuzamisha.
Batiza maana yake ni zamisha. Hiyo ni namba 3. Kwa kama una akili nayo shika, ushike hivyo vitu vyote. Tumeshafikia vitu vingapi? Moja, ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka. Mbili, ubatizo ni kutimiza haki zote. Tatu, ubatizo maana yake zamisha. Zamisha. Yaani kama hamna neno zamisha, hiyo sio ubatizo. Sawa wapendwa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ubatizo ni kifo. Hamnaga kifo ya kuzikwa kichwa tu. Yaani uzikwe hapa. Hiyo haipogo, huo ni uhuni. Sawa sawa. Kwa batiza maana yake tumefikia vitu vitatu. Neno sasa. Neno kuzikwa, kufa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja naye. Iko kwenye Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 ukienda pale anasema tulizikwa pamoja naye na kufufuliwa kwa njia ya ubatizo. Warumi 6. Hifadhi akilini. Sababu haiwezekani nikubatize leo afu kesho ukiulizwa ubatizo ni nini unachanganyikiwa. Itakuwa na yenyewe hamna kitu tumefanya. Swali la mwisho au la karibia na mwisho. Tumesema ubatizo ni nini? Na itarajia mikono. Tuache mengine yale tuliyokwisha kusema kwamba ubatizo ni nini. Yaani mimi nimesimama hapa, tumesema ubatizo ni nini? Naombeni majibu. Mikono. Wewe mwenye blue. Kufa na sio kufa na kufufuka kwa Kristo, no. Ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Yaani wewe ndio ufe, sio Kristo hapo. Asante umejitahidi. Haya, mwingine? Ubatizo ni kuzamisha. Makofi. Mwingine? Upendo. Toa sauti. Eh? Kutimiza nini? Zote ndio nini? Nafikiri tumemaliza. Si ndio? Kwa hiyo ukiulizwa ubatizo ni nini unasijibu nini? Ingia hiyo kitu ndani. Neno ambalo Mungu anatumia kukusaidia ni lile uliloweka ndani, sio lile ambalo liko kwenye Biblia. Neno linalotumika wewe kupata msaada ni lile lililoko ndani ya moyo wako, sio lile lililoko kwenye Biblia. Shika hiyo siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ukiulizwa ubatizo ni nini, wewe unayebatizwa leo unajibuje? Endelea tu. Tena. Ongeeni wote.
Pamoja na Yesu.
Naanza tena. Ukiulizwa ubatizo ni nini unaanza kujibu ni nini?
Kufufuka pamoja na Yesu Kristo.
2,
Kuzamisha haki yote.
3,
Kuzamisha.
mistari yake 1.
Ya haki yote iko ngapi?
Mathayo 3:15.
Ya kufa na kufuka pamoja na Kristo iko ngapi?
Warumi 6:4.
Kuzika, zamisha, yani zamisha iko ngapi?